Anataka kumuuliza swali Baba Levo, maiki hii hapa. Yoyote Kagera, yoyote, mpe maiki, mpe maiki, mpe huyo huyo, si huyo huyo, si ni huyo? Sogea hapa ndugu yangu, usiwe na shaka, shehe wangu, usiwe na wasiwasi. Shehe wangu, uliza swali lolote ambalo wewe unaamini Baba Levo hawezi kulijibu. Maiki hiyo hapo, twende.
Ndio ndugu mheshimiwa, mimi naitwa Isihaka Ezekieli Mlibo. Mimi ni kijana wa hapa Kagera na wenzangu wengi sana ambao tumepata kero kupitia viongozi wote waliopita, na hii kero bado hawajaitatua. Sasa hili swali nakuuliza wewe, na kero yenyewe ni hii hapa. Sisi walikuja kuandikisha vitambulisho vya NIDA hapa serikali, lakini imepita miaka mingi sana, wengine majina yalitoka, mengine hayakutoka. Kisha tukifuatilia manispaa, mimi mwenyewe kama kijana nimeshafuatilia zaidi ya mara 10 pale mpaka nimeshashindwa, kwa sababu unaenda asubuhi mpaka jioni hutafuti riziki, unarudi tena migration, unajua maswali ambayo hayafai. Yaani wewe kama Mrundi unaulizwa mpaka babu yako ambaye alikufa.
Ya.
Yaani imekuwa kero sana.
NIDA.
Na NIDA imekuwa kero sana. Na mpaka sasa hivi vijana ina fursa kubwa sana serikalini, lakini hatuwezi kupata mikopo kwa sababu kigezo ni namba za NIDA.
Ya. Sahihi.
Sasa je, wewe kama baba la baba ambaye tunakutegemea kukupeleka bungeni, utatusaidiaje hili jambo ili tuweze kunufaika sisi kama Watanzania?
Ndio baba. Ndio. Usiwe na shaka. Mmelisikia? Ndogo wangu. Bwana, tunaomba tuangaliane huko. Umeuliza swali zuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi vinanishangaza ni watu wa NIDA wakati wanatuandikisha NIDA walikuja huku, si walikuja huku Kagera. Sasa hivi tunasumbuka, tunazifuata NIDA wapi? Manispaa. Nisikilize, katika siku 100 za uongozi wangu, watu wa NIDA watatoka kule walipo, watakuja pale pale walipotuandikishia kuja kutupa vitambulisho vyetu. Nisikilize, narudia na sitanii, watu wa NIDA wako chini ya halmashauri, sio kama unanielewa vizuri, na wanawatesa watu kuwapa NIDA kwa sababu moja tu. Wengine wameshawasingizia watu kama ni wakimbizi, watu hawa watu sio wa Tanzania, hawa watu sio nini. Sasa nisikilize nikwambie mdogo wangu, wewe utalisaidia jimbo zima. Kama Kagera walikuja shule ya Kagera kuandikisha NIDA, basi watarudi pale pale. Itatangazwa watu wa Kagera waliojiandikisha kwenye shule ya Kagera tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, watu wote waende pale, na ikiwezekana sio kwa siku moja. Kama walikuwa wanatuandikisha kwa siku 3 basi au siku 5, basi zipatikane hata siku 2 au siku 3 kwa ajili ya kuwapa watu vitambulisho vyao. Hiyo ina ubaya gani? Mafuta ya magari sio magari yao, ni magari ya serikali. Magari yanatoa mkurugenzi, madiwani hawa hapa, wakina Imidi, wakina Shabani Hussein, wakina Kiberezo, ni kwenda kuwajazia mafuta waje huku wawape watu vitambulisho vyao. Wanatengeneza foleni kubwa sana pale ofisi ya halmashauri ambayo haina maana yoyote, na wakati wangeweza kusplit, hata kama wasingeweza kwenda kwa siku moja kata zote, basi wangesema tarehe fulani Kagera, tarehe fulani Buhanda, tarehe fulani Mwanga, tarehe fulani Kibirizi, ili watu wachukue NIDA zao. Tutaenda kuwatoa na tutawauliza gharama ni nini, tutagharamia ili watu waweze kupata vitambulisho vyao. Lakini kingine, watu wa Kigoma tumekuwa tunanyanyaswa sana kuhusiana na swala la uraia. Uraia lazima yale madawati tukubaliane waje huku wakae watuambie, kwa sababu wakati tunajiandikisha NIDA kulikuwa na mtu wa migration. Uongo kweli?
Mtu wa migration alikuwa mle ndani na tulijaza kila kitu. Kwa hiyo waje watuambie kwa nini baada ya kutuhoji na kutupa vitambulisho lakini bado wanatuona sisi ni wakimbizi. Tutakomesha swala la ukimbizi katika mji wetu. Tunajua wakimbizi tunawajua, na watu ambao sio wakimbizi tunawajua. Wasituhukumu kwa sababu ya lafudhi yetu. Watu wache tuishi kwa amani kama wanavyoishi watu wa Tabora, watu wa Dodoma, watu wa Dar es Salaam. Tuko sawa sawa kwenye hilo?